Tutaweza kujihami vipi sisi? Kwa sababu zile kazi zote tunazofikiria tuweza kufanya haziwezekani tena. Leo hakuna haja ya designer. Mimi leo hapa kwenye simu naweza mpigia designer ile poster ya Mandhry Motivational Talks imetengenezwa na mtu ambaye amekaa kaipanga itakuwa vipi nini. Baada ya muda itakuwa Mandhry Motivational Talk waweza kusema kwenye simu tu hapa ikakutengenezea poster vile utakavyo. Vipi, mfurahi na hii? Taka tena nyingine, itakuonesha ya pili. Na ije, hii bado. Tengeneza ya tatu, itatengeneza ya tatu. Na haichoki ile kompyuta. Si kama binadamu atakwambia salala unzidi bana, ile ya kwanza tumia hiyo hiyo, kwani waja kuzungumza siku moja tu lazima ikae vizuri, ni lazima gani hiyo? Lakini ile kompyuta itakuwa hakuna tena kuzungumza, waipa instructions ya kufanyia. What will happen to the designer? What will happen to watoto wetu ambao leo wamesoma Adobe Illustrator, wamesoma Photoshop na bidii yote? What will happen to them? What will happen to kazi yangu mimi ambao mara nyingine hufanya utafiti? What will happen to zile biashara ambazo na interact nazo mimi, na baada ya muda itakuwa si lazima mimi ni interact nazo, kuna mashini yazungumza nazo, ikituma oda, ikilipa, mimi napokea vitu tu upande huu. Hizi kazi zote zitakuja kuwa hazina maana. Kazi zitakazobakia ni gani? Pengine wafagiaji watabakia, sio? Maanake lazima kufagiliwe nyumbani, tutakufa na mavumbi. Lakini hata hiyo pia jamaa wanatoa kirobot, hurudi kikajichaji kisha kikafagia kikarudi pale. Ukija wewe jioni wataka kujua hichi kirobot kimfagia ama kilikuwa kinlala, waweza ukabofya kwenye simu yako ikakuonyesha kila mahali ilipofagia. Unaingia chini ya mvungu, unaingia hapa mfika, ukaangalia map ya kuonesha inaingia wapi. Weka mtu wa kazi leo uangalie kama kutafagiliwa chini ya kitanda. Sasa baina ya yeye na kile kirobot kilichosema nani ana afadhali? Ile ikija wewe waweza kuona paka map. Ndio muulize yule jamaa nkuja, unampa shilingi 100, mbona hata chini ya kitanda ukupitisha ufagio wewe? Ah, sikuona bana kama kuna vumbi. Naona kuko sawa. Alafu chini ya kitanda nyinyi mwenda tafuta nini chini ya kitanda? Mwatakia nini mavumbi yaliyokojwa chini ya kitanda? Wachana nayo. Kwa hivyo tumefika hapo kuwa twenda kuwa technology yachukua kila kazi. Sasa mimi na wewe tutajitayarisha vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala habibina wa rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyotangulia mudiri wetu, hino ni taufiki yake, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameweka mkono wake katika jambo hili la khairi, ambapo huwa kila Friday kama mnavyoona huwa tunajumuika hapa. Vile vile maratibu wenu, maratibu ambao mnawashajiisha vijana wetu, presence yenu we really appreciate, na vijana ambao mumejitolea kutoa kuja katika klasi kama hizi, hino ni neema kubwa ya mtaa wetu huno. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati, leo tuko na yule mgeni wetu, nafikiri mnamkumbuka hapa, shakuja huyu. Huyu marafiki zake mpaka India kina Amitabh Bachchan huyu hawajua. Shah Rukh Khan wote alitupa visa vao pale alipokuja mara ya mwisho. Kwa hivyo huyu si mgeni na sisi. Leo amekuja na mambo mageni tena, mambo ya teknolojia, ambapo mutaona leo amekuja na hadia gani. Kwa hivyo tuwe na makini sana kumsikiza amekuja na kitu gani atakatuondoke nacho sisi hapa. Bila kupoteza wakati, hebu tumkaribishe mgeni wetu, nijue ile liveliness yenu nyinyi iko kiwango gani. Mwajua tumkaribisha kivipi mgeni wetu ili kumshajiisha aone kama tayari tuko hai sisi. Na kama mujuavyo, ujumbe huno Slogan yetu huwa haimbakishi mtu, manake sote twaimba nyimbo moja, sisi tuko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bismillahi rahmani rahim, subhanallah, mambo tayari, mambo tayari, naisuka sasa mimi. Here we are, mashallah, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come at me. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Haya, Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad, ulilonalo leo lifukue leo, ulilonalo hapa sasa tunataka sisi yatoke kutoka kwako sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi kupata fursa nyingine ya kuweza kufika siku kama hii ya leo, na nafurahi kujumuika na nyinyi, na nataka niwakumbushe vijana mlioko hapa mbele ya kuwa you are amongst the few lucky ones to get such a forum, yani katika msikiti wenu mtaani. Kuna misikiti mingi watu wakishaswali watoka wenda zao, huwa hakuna mawaidha yote mengine baada ya kusikiza mawaidha yale anayotoa imamu. Kwa hivyo nyinyi kuwa muna fursa ya kuletewa watu tofauti tofauti, hizi ni fursa ambazo sisi twatamani kwa watoto wetu ambao pengine wako mbali. Na mara nyingi nikishaondoka hapa hutumiwa message aidha na babake mtu ama mamake mtu, akaniambia bana, natamani kama mtoto wangu angeweza kufika hapa akajumuika na nyinyi. Kwa hivyo you are in the right place, na inshallah this is about changing your future. It's not about us anymore. Sisi we are sharing safari intoka wapi yenda wapi, lakini the people who are going to change the future is you guys. Kwa hivyo ikiwa hatutawahami na knowledge ya kutosha ya kuweza kutuendeleza mbele, basi huko mbele tutakuwa kwenye hasara kubwa. Hapa katika nyinyi waliokaa kumekaa madaktari, hapa kumekaa mainjinia, hapa kumekaa maloya, hapa kumekaa watu wa kila profession.
Allahu Akbar.
Lakini kwa sasa huwa hayajawa. Ni vile vile lau kama ulinikuta mimi umri huu msikitini hapa, ilikuwa kila Eid twaswali hapa, ungenikuta umri huu wenu vile vile ungeniambia wewe utakuja kusoma siku moja ya kompyuta ama nini, ningekuwa hata yani sijui wazungumzia nini. Kwa hivyo tu leo, mada ya leo ni kuhusu technology na technology yatupeleka wapi. Technology ni kitu ambacho nyinyi mwawasiliana nacho. Wengi wenu hapa mkiwa wadogo sana huwa mshashika simu, mwajua kuwafungua app, mwa download game na nini. Kwa hivyo technology nyinyi mumewasiliana nayo mapema kuliko sisi. Kuna watu hapa ambao hawakupata simu yao ya kwanza mpaka wameshapita miaka 30. Kuna watu hapa ambao mimi mmoja wao kwenye 21, 22 ilikuwa tunjaliwa tuna simu. Simu zile za wakati ule si simu za wakati huu. Nafikiri mwakumbuka kama mshaona simu za zamani zinkaaje, ilikuwa ile ndio simu. Sasa nataka kuanza na kisa ambacho kilitokea na nitawaeleza kwa nini kisa hichi ni muhimu kwa hii mada ya leo. Yuko mtu alinunua kompyuta akaenda nayo nyumbani, akapiga simu customer care, akasema bana, mimi nimefungua hii WordPerfect. Zama zile ilikuwa hakuna MS Word. Kwa wale wanaojua MS Word, Ni software ya kuweza kutype barua ama kuweka tables ama vitu vingi ambavyo mwaona vimetoka kwenye MS Word. Na hii ilikuwa ni Word Perfect, ni kabla ya hapo. Kwa hivyo alipiga simu kwenye customer care desk ya Word Perfect. Akaambiwa, hebu nieleze waona nini kwenye screen yako? Akasema kwa hakika sioni kitu. Huoni kitu eh? Hebu bofya mouse. Akabofya. Nieleze waona nini? Akasema sioni kitu. Akaambiwa hebu songeza kitu fulani, fungua kitu fulani, funga kitu fulani. Asema zote hizo mimi sizioni. Yule customer care akastaajabu sana, kwa nini baada ya kuelekeza zote hizo huwa hii shida ishatatuka, lakini wewe ninakuelekeza mpaka hapo hukujafahamu kabisa. Asema sio, hakuna kitu. Akaambiwa hii kompyuta unaileta lini? Akasema jana. Okay, ulipokuja umeitia kwenye plagi ukawasha kisha? Akasema la, kuna plagi. Akaambiwa kwa hivyo hukuiwasha kamwe wewe? Sema sikuiwasha, yani mimi sikuambiwa niiwashe. Kule dukani ninauziwa, ninakuja nayo ninaiweka hapa, naitizama, na kupiga wewe simu, sioni kitu hapa kwenye nini. Sema sasa hii kitu ni lazima uiwashe, bila ya kuiwasha utaitumia vipi? Sasa huyu bwana maskini, jambo la kusikitisha ni kuwa huyu customer care alifutwa kazi, na sababu ya kufutwa kazi ni hii. Alipomwambia yule kama bana, mimi sioni kitu na kwa sababu sijaiwasha kwenye plagi, akamwambia wewe sikiza, fanya kitu kimoja, tukua hiyo kompyuta, hiyo screen ichukue, maana zamani ilikuwa screen ni kile kitumbo, kwa hivyo ni kubwa. Akamwambia chukua hiyo screen na ile CPU yake itie ndani ya box. Ushazitia ndani ya box eh? Sasa ziregeshe kwa wale watu ambao walikuuzia, waambie wewe ufai kamwe kununua kompyuta. Basi sasa zile calls huwa ni recorded, kwa hivyo yule bwana alifutwa kazi. Kiswahili yani alikuwa amwambia, yani katika mazuzu wote ambao wanipigia simu, wewe number one yani. Maana yake yani huyu amekithiri ule uzuzu, yani mpaka wewe hujui kama kompyuta yawashwa, hajui. Kwa hivyo yule bwana alifutwa kazi kama mfano kwa wenzake kuwa bana, msijibu watu vibaya, hata kama kitu cha udhi vipi, huyu jamaa hajui, lakini mwelekeze mpaka atakapojua. Kwa hivyo huyu ni bwana alikuwa yuwatumia teknolojia na mashini yake ilikuwa nzima, yeye hajui. Sasa nitarejea kwenye mfano huu mbele, kisha nitawaeleza kwa nini mashini yetu sisi hapa ishazimwa, ni mpaka tuiwashe sisi. Sasa turudi nyuma, siku za in the 80s, marehemu babu yangu Allah arham aliwahi kuwa yuwazungumza na rafiki yake. Katika kuzungumza wakataja kuwa kuna siku kutakuwa na simu watu waweza kuonana. Sasa wakati ule ilikuwa ni kama 86 87 hivi. Ile simu ya nyumbani ni ile ya waya, ikilia yapiga kengele ngrrrr, waisikia hata ukiwa wapi. Ile haina cha miss call, yani ikilia ikikatika mbasi hujui ni nani ampiga, itabidi ubahatishe, wewe ni wewe ni wewe. Kwa hivyo simu ile mimi ndani ya akili yangu, yeye aliposema simu itakuwa waweza kumuona mtu, ndani ya akili yangu kulikuja vitu viwili. Moja ni ile simu yetu ile, na wajua nyumba ya Kiswahili ile simu iko ukumbini, sitting room ni chumba, TV iko ndani ya sitting room. Kama nataka kuona ni sharti nije pale halo, alafu nikimbie kwenye TV kule nikuone, alafu sijui wewe utaniona vipi, because yani mimi ninaondoka kwenye simu, kama kamera iko kwenye simu mimi nishaondoka kwenye kamera ninakuja kukuangalia vipi? Hebu muweke mtoto nimuone, amwenue mtoto umuone, kisha ndo nirudi kwenye simu nimwambie kwa mkubwa mashallah. Kwa hivyo ingekuwa yani ni back and forth, mimi nakimbia ukumbini narudi sitting room, nakimbia ukumbini narudi sitting room. Ndani ya akili yangu mimi haikunijia itakuwa vipi hii simu, yani tuwe tuonana, yani hayaingiliki akilini kwangu.
Zama zile ilikuwa sijui kupiswa, lakini kama ningekuwa najua pengine ningefikiria mzee wa mpiswa sasa, stori za kupiswa hizi. Lakini sasa simu ziko, sasa tuonana. Sasa inkuwa yani sisi kuweza kuonana si kitu, si chochote, si lolote. Lakini wakati ule yeye alipokuwa yuyasema kuwa yatakweko, ilikuwa it was unimaginable. Alafu akasema kitu chengine, akasema kuna nchi hivi sasa, wakati ule kuna simu za ndani ya gari. Ile ya simu ndani ya gari mimi kanichanganya sana. Wajua simu za zamani kuna kamba hivi za posta zile ndio zinazoleta simu ndani ya nyumba. Zile kamba vile zilivyofungwa, mimi kuna wakati baada ya kuwa mkubwa alikuwa ninasema hizi kamba hata ukimfunga mbuzi hapa atakufa, kwa sababu yuweza kujitatia yeye mwenyewe akafa. Hata wale jamaa alikuwa sijui wajuaje hii line ya nani, kwa sababu vile zilivyofungwa yani raf raf. Hasa ndani ya akili yangu mimi nafikiria ikiwa kuna simu ndani ya gari, yamaanisha ni ile waya iwe mfungwa na gari. Sasa lile gari wewe imagine lazunguka roundabout pale posta na limfungwa kamba, wewe vuta matukutuku huku angusha, mwenye baskili huku anguka nini, jamaa anataka kusema na simu. Sasa hiyo ndio ilikuwa ndani ya akili yangu, nafikiria kuwa gari likiwa na simu lazima liwe na ile kamba ifuate. Sasa ndani ya akili yangu najiuliza hili tatizo hili tutalitoa vipi, kwa sababu labda ile simu, wajua wale watu wa posta walikuwa wakija na makeboli yao yale yako kwenye roll hivi. Kwa hivyo labda iwe na ile roll, kisha lile gari likenda ile roll la kunduka, kisha ukirudi nyuma lile roll, lakini hakuna mambo ya ati uwezi kwenda Kisauni ukaenda ukalala kule, manake waya untoka huku unkwenda umpita barabara zote mpaka Kisauni. Kwa hivyo ni lazima kisha mwisho uregee huku, kwa sababu yani huwezi kutoka Kisauni ukaenda Malindi kwa sababu line ya simu iko huku, pengine haifiki Malindi, ushaona? So hiyo ndio ilikuwa fikra yangu kwa wakati ule na kwa miaka ile. Lakini kisha baadaye kitu gani kilitokea? Simu hizi. Simu zikaja zikatokezea, zikawa yani kila mmoja sasa ana simu yalia mfukoni, mara inkwisha betri, mara watafuta chaja, mara watafuta. In fact kuna wakati fulani tulikuwa tufikiria, manake simu zilipoanza kuwa kubwa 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 ikawa yaisha chaji haraka sana. Kwa hivyo tulifikiria kwa miaka hii 2024 25 tutakuwa sisi tuzunguka na betri ya gari, kwa sababu yani ile kibetri cha simu hakiishi kufa. Sasa tutakuwa sisi sote kila mmoja yuwaburura betri, yuwazunguka na betri mbili, betri tatu. Yani wewe ukizunguka ni kama pale nyuma yako kumfungwa vibetri betri hivi wavivuta kama gari la kutezea lile walivuta, basi na betri wazunguka nazo. Tukaja tukaambiwa pengine utatoka betri waweza kuzivaa kama suruali vile ukaivaa, lakini ni betri, kwa sababu simu ikisha betri wa connect na suruali yako waitia chaji. Sasa zile nilikuwa ni fikra kwa wakati ule, hatukuwahi kufikiria yani kama simu itakuja kuwa ndogo na itakaokuja kuwa na betri ambayo itachukua muda wa siku nzima. Sasa turudi kwenye simu. Simu ilibadilisha mambo mangapi? Baada ya kuja simu, wewe fikiria uko kwenye kampuni ambayo yatengeneza calculator. Wewe unaona jamaa wanatoa simu, basi wewe wafikiria, sisi hiyo haituhusu, sisi tuko sawa, sisi ni calculator bana, hii ni simu yahusiana vipi? Mara jamaa wankuja wantia calculator ndani ya simu. Ehe, sasa nyinyi msifanye wasiwasi, hizi calculator bado si watu wote wenye simu, na kweli hizi zitanunuliwa, usifanye wasiwasi. Sasa leo ukienda kwenye kiduka kidogo, ile ile simu yake ndo calculator, hana calculator wala hanunui calculator. Kwa hivyo ile industry ya calculator ilifanyikaje? Ilikuja after muda fulani ikapotea zile calculator. Kisha simu zikaja zikaingia kamera. Zilipoingia kamera pia kina Kodak wakaona kamera iko kwenye simu, wakaambiwa, bwana, hawa jamaa hivi wanavyokuja hawana nia nzuri na nyinyi. Wakasema hakuna neno, Kodak haziwezi kupotea. Na kama walikuwa wajua Kodak wakati ule ilikuwa ikitiwa ile roll ya film, ikipiga picha mwapiga, kuna film ya 36, kuna film ya 12, kuna film ya 24. Sijui kwa nini zilikuwa zinaenda kwa namba hizo.
Lakini ikijaa ile film utaisikia ile kamera kap haiendi tena mbele. Kwa hivyo wai rewind na mkono, wai rewind, waitia ile film ndani ya kile kidude chake, waipeleka studio. Hapa Makadara kulikuwa na studio moja ilikuwa ikipiga picha, yani ukipeleka asubuhi saa 10 wazichukua. That was the fastest. Ukipeleka studio za mitaani ilikuwa ukipeleka ile film leo mpaka kesho kutwa, ama wewe check check tu, pengine mwisho wa wiki, wiki ijayo.
Nenda Nairobi, Nairobi.
Na
Nenda Nairobi kamwe.
asema iweza kwenda Nairobi kama ukarudi picha zako hazijatoka. Kwa hivyo ilikuwa kuona picha za harusi si leo kwa leo, yaani mkibahatika pengine baada ya siku 3 siku 4, mkikosa bahati ile roll ile imepiga picha, ikifika kwenda kusafishwa hakuna picha hata moja iliyotoka, na yani ndio cameraman alikuwa wewe tu, hakuna cameraman mwingine. Kwa hivyo hayo ndo masaibu yaliokuwa yakipata watu zama zile. Msione sasa kuna simu, kamera, wewe waingia watu kwa picha tu. Zama zile ilikuwa zaweza kuchukuliwa picha, by the time ikitoka, yuko jamaa alitupigia picha nje ya skuli yetu sisi. Tukasimama tukamwita mtu, wewe njoo njoo njoo, wajua kupiga picha? Sema najua. Ukiangalia hapo watu ona, nawaona. Piga picha, akapiga. Hakuna shingo hata ya mtu mmoja iliyotokezea, yani kuanzia hapa kwenda chini. Yule jamaa yani ni kama alifocus kwenye miguu, sijui tulimwambia piga viatu, manake viatu vyetu vote vintokezea nini mpaka hapa. Huku juu hakuna kichwa cha mtu hata mmoja. Na yani ni mtu hatumjui, ashakwenda zake, na yani hata watu kuwa yani utawapata tena uwapange vile ni closing day, wengine washawata kamwe pale skuli wankwenda zao hawaji tena. Kwa hivyo that is a missed opportunity. And imagine wewe kwa zama zile, hii fikra ya sasa kuwa kutakuja kuwa na simu, kutakuja kuwa na kamera ndani ya simu, it was unthinkable. That is why Kodak siku moja na wao hawakusonga mbali, wakaja ikafariki ile kampuni, ikawa sasa sales hazitoshi tena, hakuna anayenunua tena film. Ununue film ufanye nini? Ikiwa waweza kumpiga mtu picha ukamuonesha pale pale, angalia untoka hivi, piga nyingine, piga nyingine, piga nyingine, kapiga nyingine. Zama za film hakuna mambo ya kupiga nyingine. Ehe, utamaliza film yote wewe 36 tu hapa ndani. Ilikuwa hii ni harusi nzima, wewe mtu mmoja utapigwa picha 5 6, au utamaliza film bana. Sasa ulikuwa njia ya kukosana na photographer ni umwambie nipige tena. Kwa hivyo ilikuwa hakuna mambo ya kupigana tena picha. Kisha sasa ikaja social media, zikaja applications, tukaambiwa bana, sasa mtakuwa mwaweza kusocialize na watu kutoka nchi nyingine. Mwanzo ilikuwa haingiliki akilini, huyu mtu yuanijuaje mimi? Kwa nini mimi nizungumze na watu ambao siwajui? Mashallah, siku hizi yani wewe fungua space kwenye TikTok uangalie, kutaingia watu hata hawasemi kamwe lugha yako, wanaingia ndani ya live yako, hujui sasa nyinyi mwataka nini huko? Kwa hivyo technology imebadilisha mambo mengi. Leo kuna Facebook, kuna Instagram. Nakumbuka Instagram ilivyotoka tulikuwa tunaulizwa nini? Ilipokuwa yataka kununuliwa sasa na Facebook, tulikuwa tunaulizana kwa nini Facebook yataka kununua Instagram, watapata faida gani na watu wanaojipiga picha na kujiweka kwenye mtandao, faida gani itakuja kutokana na hiyo? Hakuna mtu aliona mbele akajua kuwa kutakuwa na advertisement pale, na kuna siku moja itakuwa kwenye magazeti hakuna tena matangazo, matangazo yako kwenye mitandao. Hakuna ile fikra, ile haikutujia wakati ule. Wakumbuka ile nilipoambia pale mwanzo, yule jamaa kompyuta yake ameizima, basi na sisi yetu ilikuwa haijawashwa, tulikuwa hatukufikiria mbali hivyo. Mimi huku nafikiria magari yanayozunguka na kamba kwenye roundabout, watu wengine wafikiria mambo mengine, lakini hakuna anayefikiria kuwa huu mtandao tukaja tukawaweka watu wote, tutabadilisha dunia nzima. Lakini leo angalia social media yafanya nini. Leo ilikuwa Ramadhani, kuna ule wakati wa COVID, wakati wa Ramadhani ilikuwa ikifika saa 11 Sheikh Yusuf yuingia live. Basi mimi nilikuwa nikingoja ile mpaka Sheikh Yusuf aingie live. Asipoingia live, Sheikh vipi, mbona hukuingia live leo, tunakungoja. Sasa ilikuwa yani ndio Ada, yani kila jioni waingia live wamuona Sheikh Yusuf yuwazungumza kwa sekunde zile zile, yani yeye yuko Mombasa, mimi niko Nairobi, nasikiza mawaidha yake. Waweza kuingia ukaona shekhe yoyote, mawaidha yoyote, waweza kusearch ukaona aya, ukaona tafsiri, ukaona kila kitu. Wataka kusoma sera, waweza ukaisoma ndani ya mtandao. Kwa hivyo imebadilisha mambo mengi, ikabadilisha mpaka vile tunavyosoma vitu. Kisha tukaja na kwenye Twitter, kisha ikaja WhatsApp, ikaja YouTube. Angalia vitu hivi ni vitu vingi, mambo yamebadilika mara ngapi. Nakumbuka WhatsApp ilipokuja tulikuwa na BlackBerry wakati ule. Zamani BlackBerry Messenger ndo kama vile WhatsApp manake. Yani sasa hakuna njia ya kuieleza isipokuwa ni useme ni kama WhatsApp. Zama zile ilikuwa ni BlackBerry Messenger. Kulikuwa hakuna namna nyingine, labda umtumie mtu message SMS ama utume email, lakini ilikuwa hakuna messenger. Sasa messenger zilipokuja ikawa sasa ni jambo la kawaida. Angalia leo mtu yuweza kwenda dukani sasa hivi, tuweza kuwa hapa, una jamaa yako wewe yuko Saudia, yataka kuuliza kanzu wataka rangi gani, akaingia akakupigia video akakutumia, ukamjibu pale pale, nitaka rangi hii, hii itakutosha, niletee hiyo. Yaweza zama zile ilikuwa ni sharti ile kanzu ziletwe kama tatu, hatagua utakayo, na rangi ni hizi hizi tu bana, kama hutaki rangi hizi hakuna rangi nyingine. Sasa inkuwa kuna kanzu za kila rangi, kwa hivyo na communication nayo imekwenda, imekuwa it's instant. Kukizaliwa mtoto leo nchi yoyote hivi sasa tuko hapa, kuna mahali ni usiku, kuna mahali ni mchana. Sasa hivi kuna mtu yuweza kupiga picha akakwambia nyinyi huko mmejoin Mandhry class, sisi hapa kwetu ni mchana, angalia hii picha. Akaipiga pap akakutumia sasa hivi, na sasa hivi ukaweza kuiona. We take this for granted, lakini it was not. It was not for granted kwa sababu teknolojia imetoka mbali. Zama za redio, wewe kufikiria kuwa yani ule mtangazaji utakuja kuwa wamuona, it was unthinkable. Sasa hivi sasa kuna YouTube. Mashallah, channel ya Abu Shuraim iko katika channel za juu juu, yani waweza kuingia pale uka Google video yoyote. Lakini YouTube ina matumizi mazuri, ina na matumizi mabaya. Mabaya mvipi? Mabaya ndo haya tuliyoyazoea. Ukifungua wewe hivi sasa, hata ukawasha Qur'an, ikimalizika ile Qur'an ikiruka ya pili imeruka nyimbo, ikiingia ya tatu kumeruka mtu yuwazungumza humjui kama ni nani, ikija video ya nne kuna mtu yuwazungumza lugha ambaye humjui. Kwa hivyo kuna matumizi mazuri ya kuwa waweza kujifundisha kitu. And if you remember YouTube, sisi tuna mwanariadha hapa Kenya alikuwa akiitwa Yego. Kama mwamfahamu huyo bwana, alijifundisha kurusha mkuki kwa sababu ya kuangalia YouTube. Alikuwa akifungua YouTube akiangalia namna ya kurusha mkuki. Ndani ya YouTube akaona hii mkuki warushwa vipi, utaweka vipi mkono wako, uachilie vipi, zile namna zote alijifundisha yeye kwa YouTube peke yake. He went on to become a champion ya ile mashindano ya kurusha mkuki. Leo kuna vijana ambao nyinyi mko hapa, yeye amekaa na YouTube yuangalia kitu, yuweza kujifundisha kitu. Nakumbuka wakati fulani tulipokuwa India, ilikuwa amekuja mtu katika vijana waliokuja, mimi ni tena nilikuwa naondoka, akasema yeye hajui, yajua kupika wali lakini mchuzi hajui kupika. Sasa mimi nikamwambia iko njia rahisi, chukua pressure cooker, chukua viazi nini, usivichambue wewe, tia vitu vizima ndani, kitunguu nini, wewe mwaga hapa ndani, tia mafuta taa kidogo, washa moto. Kisha washa moto, ifinike ile pressure cooker. Tafadhali msijaribu mambo haya nyumbani. Lifinike ile pressure cooker. Ukishalifinika ile pressure cooker, kutalia mzinga bwa. Kishalia mzinga, fungua, itakaobakia chini ni mtuzi. Wewe ku sasa Ilikuwa ni maskhara yani twamfanyia, lakini kwa siku za sasa yeye alikuwa si lazima kutuuliza sisi. Naweza kuishika simu hii nikaiuliza nataka recipe ya curry, itanipa recipe step by step. Yaweza kunisomea mimi nikawa naisikiza, kisha nikamwambia pause, ika pause. Nikaendelea kutia viungo vingine, kisha nikamwambia continue, ikaendelea. Umeona vile technology imebadilisha mambo. Yule jamaa kule mambo ya kutia mafuta ya taa ndani ya pressure cooker ilikuwa haina haja tena, yuweza kugoogle yeye mwenyewe akaona ile recipe. Na hii Google ambayo mwaichukulia for granted, Google, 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 Google. By the way, wako kwenye mashaka hivi sasa, kwa sababu vile watu walivyokuwa wakitafuta vitu sivyo tena. Hivi sasa watu watafuta vitu kwa njia nyingine, na nitawaeleza. Kwa hivyo Google leo ina wasiwasi na biashara yake, kuwa kama biashara hii itakuja kuweko kuendelea ama itakuja kufa na sisi tuwe kama Kodak tuzikwe ndani ya kaburi pamoja. Vile vile tulivyozizika zile kamera, na sasa kwa sababu hivi sasa kama una ile kamera ya zamani wewe labda museum, zungumza na For Jesus kama waitaka, labda watainunua, kwa sababu huku nje hakuna tena film zile wala nini. Kwa hivyo technology imekuja ikabadilisha mambo na bado yabadilisha mambo mengi sana. Mambo gani? Kama nilivyowaambia kuwa kutakuja siku hizi search engines kama Google zitakuja kuwa hazina haja tena. Ni lazima wao wajibadilishe kuweza ku keep up with the times, kwa sababu kila ninavyokwenda siku zabadilika, mambo yabadilika. Saa sasa zilikuwa ni zile saa za kawaida, sasa zimekuwa smartwatch. Simu zilikuwa ni simu za kawaida, sasa zimekuwa smartphones. So what else is changing? Ile kompyuta ambayo iko mbele ya macho yako itakuja badilika pia. Kwa muda mrefu tulikuwa tukijadiliana kompyuta itakuja kubadilika kiasi gani, itakuja kupotea iwe hakuna tena ile kompyuta. Kwa hivyo hizi kompyuta unazoziona sasa, baada ya muda watakuja watu waje wawaulize nyinyi, mlikuwa mkitumiaje dude hili? Ilikuwa lazima utype ukitaka kuandika barua, yani ukae uandike mwenyewe. Sisi twazungumza tu ya type yenyewe. Haya mambo haya hivi sasa yaonekana ni mambo pengine yaweza yasiwezekane kwa sababu hatujui itakuwaje, lakini ni mambo yawezekana vizuri sana kwa sababu ya vile technology inavyokwenda mbio. Sasa tuangalie ni kitu gani chaja kwenye technology. Ndo nikawaambia ile kompyuta ambayo yule jamaa hakuiwasha na yetu hivi sasa hatukuiwasha. Kwa sababu gani? Kuna kuja the age of artificial intelligence, that is the next level of computers and IT. Twenda huko. So what is artificial intelligence? Nime search hii kwenye Google ikaniambia yaitwa kwa Kiswahili ni akili tarakilishi. Ikiwa kuna mtu yuatizama video inaweza kuincorrect ata comment pale chini, na ikiwa kuna mtu yuaijua kwa jina lingine labda ataniambia kwa hapa. Lakini translation nyingine ni akili bandia. So is the computer intelligent? No. Is the artificial intelligence intelligent? It is not intelligent. In fact, kumekuwa na debate kubwa kwa nini twaiita intelligent. Kwa sababu haina akili. Na nitawaeleza mfano mdogo tu, lugha ya Kiswahili. Manake hapo ndo kutakuwa na shida sisi kwenye Kiswahili na Kizungu. Kuna dawa ya mbu, kuna dawa ya mende, kuna dawa ya kitwa. Zile dawa mbili za kwanza, ya mende na ya mbu, ni ya kuua, si ya kuwatibu chochote. Hakuna mbu alikuja akakwambia ni mgonjwa yotaka dawa, ni ya kuwaua. Kwa hivyo dawa ya kitwa ya nini? Si ya kumuua binadamu. Ingekuwa binadamu wala dawa ya kitwa yuafa, ingekuwa hazinunuli tena. Ingeitwa nini? Ingeitwa sumu. Huku dawa ile ile dawa kwa Kiswahili yaua, huku dawa ile ile kwa Kiswahili yatibu. Sasa sisi hii akili bandia Artificial intelligence itaweza kujua tofauti baina ya hizo mbili, kuwa dawa moja ni ya kuua mbu na dawa nyingine ni ya kumtibu binadamu. Dawa ya homa ni ya kumtibu binadamu, lakini dawa nyingine zote za kwamba mwiko, za nzi, za mbu ni dawa za kuwaua, kuangamiza kabisa. Sasa tusende mbali, kuna msemo wasema jino la pembe si dawa ya pengo. Sasa tushayachanganya, ile kompyuta itaelewa tena ni dawa gani hapa tuzungumzia, kwa sababu sasa tunkwenda kwenye dawa ya pengo, tuntoka kwenye dawa ya mbu tunaingia kwenye dawa ya kitwa, sasa tuko kwenye dawa ya pengo. Kompyuta itaweza kujua tofauti ya hizi, yani sisi wenyewe hapa kwa wale walio wadogo sana, tofauti ya hizi yenyewe haija register. Sasa vipi kompyuta itaweza kujua tofauti hizi? Lakini kompyuta haikulala, yaendelea, utafiti bado waendelea. Na artificial intelligence itabadilisha kitu gani? Hapa nataka mnitege mashikio, kwa sababu baada ya muda fulani wewe utakuwa huonekani na daktari, itakuwa waweza kuzungumza na mashini, pengine ni simu yako, waweza kuiambia simu yako una nini, yenyewe ikafanya oda ya dawa, jaribu hii, alafu kwisha, hakuna mambo ya kwenda hospitali. Pengine itakuja wakati huo, kwa sababu artificial intelligence imebadilisha sana upande wa dawa na upande wa matibabu. Ni kuwa hivi sasa yaweza kusoma x-ray, wewe unkwenda umvunjika mkono ama washuku kuwa kuna crack. Wajua kuvunjika utajua, lakini kama kuna hairline crack huwezi kujua, pengine mpaka upigwe x-ray. Sasa ile x-ray kompyuta yaweza kukwambia bana, huyu anaufa kwenye mfupa wake with pinpoint accuracy kuliko binadamu. Lakini waweza kwenda kwenye x-ray ukapigwa x-ray, wewe una lolote bana, upigwa konde tu unkuja kupigwa x-ray, nenda zako ukapaka Vicks utakuwa huna lolote. Mfahamu? Sasa kompyuta hivi sasa yaweza kusema baina ya tofauti hizo mbili, aidha umpigwa konde ama umpigwa kichapo cha kisawasawa, kwa hivyo mvunjika kweli. Kompyuta yaweza kukwambia ni ipi katika hizo mbili kwa kutizama picha yako. Pengine hapa hii teknoloji ni geni, haijafika, lakini kuna nchi teknoloji hii yatumiwa. Sisi kompyuta yetu iko wapi? Bado tumeizima. Wakumbuka ile kompyuta mwanzo nikasema yule bwana ameizima, na yetu ndo hii nzimika. Hatujafikiria tutaifundisha vipi kompyuta kuhusu mwarobaini, tutaifundisha vipi kompyuta kuhusu mandano, asali na habasoda. Hizo vitu sisi hatujafikiria kuifundisha kompyuta. Kwa hivyo ukiuliza itakupa dawa gani? Itakupa dawa inazojua, inazofundishwa. Sisi dawa zetu zitakuwa wapi? Haziko pale. Kwa hivyo ni sharti yetu na sisi tuiwashe. Tutaiwasha vipi? Nitawaeleza baadaye. Kitu gani chengine artificial intelligence itabadilisha? Artificial intelligence itabadilisha ilmu, education. Ya kuwa wewe, wanasema in a few years your teachers might be rendered obsolete. Kwa sababu gani? Hivi sasa tuna shida walimu, sijui kuna skuli hakuna, sijui kuna skuli hazina moto, kuna skuli hazina hichi, hazina hichi. Zile zilizo na moto, kuna time itakuwa hawamuhitaji yule mwalimu, ama wako walimu lakini si wengi. Kwa nini? Kwa sababu ile kompyuta inaweza kufundisha wewe bora kuliko mwalimu. Na utafiti huu ulianza lini? As early as 2013, 2014, IBM walikuwa washakuja na model ya kuweza kufundisha watu, alafu kuna kamera zinaangalia klasini nani amepay attention to ile kitu anachofundisha. Alafu itawauliza nyote maswali, kila mmoja atabofya pale kujibu lile swali, alafu itaangalia concentration yenu ilikuwa wapi zaidi. The next slide is an improvement because ile kompyuta ishajifunza nyinyi mwapenda kitu gani. Akiwafundisha 1 2 3, ni lazima ile 1 na 2 na 3 aibadilishe rangi, asizifanye zote blue ama zote red. Yajua akibadilisha rangi nyinyi mtafahamu haraka haraka.
Ni kama kulipokuwa na utafiti kuwa macho haya, macho ya cartoon, yule cartoon kila yakizidi kuwa na jicho kubwa, you are paying more attention to the cartoon without you realizing that huo ni utafiti ulifanywa kitambo. Sasa usione jamaa wanchorwa na macho makubwa ukaona awankosea, watu hawajui kuchora, watu hawajui mtu ankaaje. Wajua, lakini wamekuja na utafiti wakaona kuwa tukichora na macho makubwa mpaka watoto wachanga watakuwa wampenda yule cartoon. Kwa hivyo akawa yuwachorwa na mijicho mikubwa, ile mijicho yajaza screen yako pale, ili wewe upate kufurahi. Kitu gani chingine cha badilika? Vitabu, knowledge, entertainment. Leo kuna kwaweza kutoka mwimbaji ambaye akaimba mpaka mwisho, si mwimbaji wa kikweli, ni machine generated. Leo waweza wewe, mimi nikaondoka hapa, naweza kuwa na simu hapa ya rekodi, kisha nikaondoka hapa, kisha nikaendelea kutengeneza Mandhry Motivational Talks nyingine. Mimi niko Nairobi, ile simu yangu mkiiweka hapa yazungumza na sauti yangu na picha yangu bila ya mimi kuweko hapa. Leo yawezekana. Na hatari yake nini? Hatari ni kuwa sasa twaweza kuclone sauti yako. Leo mtu yuweza kupigia akasema, halo, uko wapi? We ni nani? Uko wapi? We si mwanzo niambie we ni nani, manake huwezi kunipigia ukaniuliza wataka nini. Ye kumbe yuwachukua sauti yako yani. Wewe waona simu ni miss call, ni wale jamaa. We nyinyi wale waizi wa M-Pesa. Akwambia uko wapi? Wewe waendelea kumjibu. Kila unavyomjibu yeye wachukua hii sauti yako. Akishaipata kwa sekunde kadhaa, kisha yuweza kutengeneza video akafanya iseme chochote utakacho. Kama mshawahi kuona video za Donald Trump, yeye maneno mengine hakuwahi kusema, lakini video yake asema ya maneno yake. I'm sure yeye mwenyewe akiangalia like utamconvince nani kama huyu si wewe? Huyu ni sura nzako, sauti yako. Na haya matukano unaosema, kwa hakika kwa kawaida yako wewe waweza kutukana watu namna hii. Kwa hivyo si jambo geni, yawezekana. Sasa jamaa iweza kuyachukua akayabadilisha yale maneno yako, akafanya akatia maneno yake yeye. Kwa hivyo in the future wewe ukishika simu hujui yule anayepokea upande wa pili ni mtu wa kikweli ama ni mtu wa kirongo. Sasa tutaenda wapi? Climate, hali ya anga itabadilika. Kwa nini? Kwa sababu hii computing power inayotakiwa kuweza kuendesha model kama hizi ya generate a lot of, yatumia a lot of electricity na ya generate a lot of heat which will cause climate change. Hiyo ni topic yake kando, yataka siku yake niipangie nije niwaeleze effect za upande huo. Lakini kwa ufupi ni kuwa jambo moja ambalo wewe leo wafikiria pengine utakuja kuwa wakili, pengine baada ya miaka 10 sisi tutakuwa hatuhitaji tena mawakili. Kwa nini? Kwa sababu kuna mashini yaweza kuni advise better than wakili wangu. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kuwa hakutokuwa na wakili, watakuweko, lakini ni wale wanaojua kutumia teknolojia ndio watakao kuweko. Sasa na madaktari vile vile na mapilot, madreva wa Uber tuliambiwa watapotea, madreva wa taxi hawa tuliambiwa watapotea, yale magari yatakuja kuwa yaenda yenyewe. Wakati ule tukiambiwa tukaona haya salala, basi gari halina dereva itakuwa vipi? Sasa it's kama nilivyokuambia, ukichora picha ya baskili kwenye, ukibandika baskili kwenye ukuta na baskili ya kikweli kando ya ule ukuta, ile kompyuta haiwezi kujua baskili ya kikweli ni ipi, ni ile ya kikweli ama ni ile ya kwenye ukuta, haijui. Zote mbili ni baskili. Na mara nyingi ukiangalia videos za self-driving cars huwa haiwezi ku identify watu namna ile inavyotakana ku identify watu. Kwa hivyo kompyuta bado ina shida na bado yahitajika effort kuweza kuifanya iweze kuwa better and better. Na yani mambo yabadilika haraka, kwa sababu soon itakuwa wewe you can ask the computer yafikiria nini. Hivi sasa huwezi. Baada ya muda mfupi itakuwa waweza kuidadisi ile kompyuta, hebu niambie fikra zako ni nini? Majibwa ni kwenye nchi nyingine wasema it is better to have a dog than a friend.
Yani kule marafiki zao ni majibwa, jibwa lapelekwa kwa dentist, jibwa lapelekwa kwa hospitali, lende likafanyiwe check up, lafanyiwe x-ray, jibwa na check up yake. Haya majibu hapa mtaani hata siku moja hajafika hospitali, lakini kule kuna majibu pengine kila wiki, kila mwezi yapelekwa akaangaliwe. Sasa haya majibu yatakuja kuondoka kwa sababu gani? Kwa kijijibwa ambacho ni mashini. Na wajua uzuri wake ni nini? Hakili. Kwa hivyo hakina haja ya kuchafua chafua nyumba na mikojo mikojo mavi mavi, hakuna. Kwa hivyo itakuwa ni kijidude kizuri, maanake ni kijijibwa chafuata amri zako tu. Hivi sasa kuna majibu ambayo utaweza kumchukua wewe ni mkorofi jibwa yule mpaka umletee trainer. In the future itakuwa hakuna tena mambo ya kumtrain yule jibwa. Akija yule jibwa yuko trained. Hivi sasa kuna personal robots ambayo yuweza kuwa yuwakaa na wewe akazungumza na wewe. Wajua shida tulionao manyumbani mwetu ni kuwa sasa wazee wetu watashughulikiwa na nani ikiwa yani sisi watoto sote tuko makazini, mzee atashughulikiwa na nani? Hili swala limetatiza watu siku nyingi. Baada ya muda mfupi mzee atakuwa hakuna haja ya wewe kumwangalia, ataangaliwa na nani? Kuna kimashini pale kitakuwa cha mtizama, cha msemesha, amkumbusha yale zamani, amwambia hebu niambie kuhusu utoto wenu, mlikuwa mkivuka for Jesus eh? Mlikuwa mkivuka for Jesus nielezee zaidi. Yazungumza na yeye kama mtu na yaweza kumjibu kwa lugha takayo. Leo mimi nazungumza Kiswahili na lafdhi ya hapa, lau kama nataka kuibadilisha hii speech iwe lafdhi ya Nairobi, basi hapa hapa na, yani at a click of a button naweza kubadilika kabisa ikawa nazungumza ki Nairobi mimi, Kiswahili cha kule, just at a click of a button. Kwa hivyo imagine tuenda wapi kwa future na imagine tuntoka wapi. Lakini swali nilirudi pale pale, je, kompyuta yetu iko on ama bado iko off? Iko off. Kwa nini? Kwa sababu hatujaanza kujiprepare. Leo sisi tuna vijana wankaa hapa hawajaanza kuinteract na ile technology. Kompyuta imewashwa ama inzimwa? Bado tumeizima. Tutaweza kujihami vipi sisi? Kwa sababu zile kazi zote tunazofikiria tuweza kufanya haziwezekani tena. Leo hakuna haja ya designer. Mimi leo hapa kwenye simu naweza mpigia designer ile poster ya Mandhry Motivational Talks imetengenezwa na mtu ambaye amekaa kaipanga itakuwa vipi nini. Baada ya muda itakuwa Mandhry Motivational Talk waweza kusema kwenye simu tu hapa ikakutengenezea poster vile utakavyo. Vipi, mfurahi na hii? Taka tena nyingine, itakuonesha ya pili na ije, hii bado, tengeneza ya tatu, itatengeneza ya tatu, na haichoki ile kompyuta. Si kama binadamu atakwambia salala unzidi bana, ile ya kwanza tumia hiyo hiyo, kwani waja kuzungumza siku moja tu lazima ikae vizuri, ni lazima gani hiyo? Lakini ile kompyuta itakuwa hakuna tena kuzungumza, waipa instructions ya kufanyia. What will happen to the designer? What will happen to watoto wetu ambao leo wamesoma Adobe Illustrator, wamesoma Photoshop na bidii yote? What will happen to them? What will happen to kazi yangu mimi ambao mara nyingine hufanya utafiti? What will happen to zile biashara ambazo na interact nazo mimi, na baada ya muda itakuwa si lazima mimi ni interact nazo, kuna mashini yazungumza nazo, ikituma oda, ikilipa, mimi napokea vitu tu upande huu. Hizi kazi zote zitakuja kuwa hazina maana. Kazi zitakazobakia ngani? Pengine wafagiaji watabakia, sio? Maanake lazima kufagiliwe nyumbani, tutakufa na mavumbi. Lakini hata hiyo pia jamaa wanatoa kirobot, hurudi kikajichaji kisha kikafagia kikarudi pale. Ukija wewe jioni wataka kujua hichi kirobot kimfagia ama kilikuwa kinlala, waweza ukabofya kwenye simu yako ikakuonyesha kila mahali ilipofagia. Unaingia chini ya mvungu, unaingia hapa mfika, ukaangalia map ya kuonesha inaingia wapi. Weka mtu wa kazi leo uangalie kama kutafagiliwa chini ya kitanda. Sasa baina ya yeye na kile kirobot kilichosema nani ana afadhali? Ile ikija wewe waweza kuona paka map. Ndio muulize yule jamaa nkuja, unampa shilingi 100, mbona hata chini ya kitanda ukupitisha ufagio wewe? Ah, sikuona bana kama kuna vumbi, naona kuko sawa. Alafu chini ya kitanda nyinyi mwenda tafuta nini chini ya kitanda? Mwatakia nini mavumbi yaliyokojwa chini ya kitanda? Wachana nayo. Kwa hivyo tumefika hapo kuwa twenda kuwa technology yachukua kila kazi.
Sasa mimi na wewe tutajitayarisha vipi? Mimi na wewe hatuna njia nyingine bali kujielimisha na elimu hizi ambazo kila kukicha zabadilika. Usifungue simu ukafungua nyimbo tu, ama ukaangalia watu wapigwa mawe Nairobi, wafukuzwa na mapolisi, Kasamueli akimbia. Hayo si mambo ya kuangalia kwenye simu. Angalia haya yatakayokufaa siku za mbeleni. Jisomeshe vipi utaitumia teknolojia kuweza kuvifaa vizazi vya mbele. Leo imekuwa teknoloji imesonga sana. Ikiwa tuna picha ya marehemu mzee, naweza kuichukua ile picha mimi nikaiweka kando yangu. Sinafikiri mmeiona hii kwenye TikTok. Wachukua picha mbili, picha tu still images, wazieka, alafu wale watu waweza kuja wakasalimiana wakahagiana kama ambao wewe na babako, yani sasa mumepatana tena. Kwa hivyo mumepatana wapi? Ndani ya TikTok. Kuna filter ya kufanya kazi hiyo, waeka picha mbili yafanya vile. Na vile vile kuna filter kadha wa kadha. Kuna watu wajifanya waimba, kumbe si sauti yake. Kuna watu wajifanya wasoma Qurani, si sauti yake kabisa, tena ni sauti ya Sudesto aijua, wajifanya yako. Sasa hizi mambo haya yatakuja kuendelea na yatakuja kuwa ni mengi, na ndiyo mambo ambayo kama hukujitayarisha leo, basi kesho mimi na wewe sote tutakaa tuangaliane, hatuna kazi. Ile kompyuta yetu iko wapi? Bado iko off. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwenu nyinyi nyote ni kwa kila mmoja afanye juhudi, kwa sababu kutakuwa na opportunity ya kuweza kuifunza kompyuta kwa lugha ya Kiswahili. Hapo ndio tutaifunza kompyuta kuwa dawa ya mbo na dawa ya kitwa ni tofauti. Moja ya ua mbo, nyingine ya tibu binadamu. Kwa hivyo inshallah tupokee adhana, alafu baada ya hapo naweza kufungua maswali. Shukran, jazakallah khair.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam.
Naam, kumefunguliwa jukwaa wazi la maswali. Nani ako na swali kuhusu masala ya teknolojia, kompyuta, robot, haya yaliyoelezwa hapa, lolote lile ambalo linakusumbua akili yako, kama vile alivyokuwa akifikiria gari itatembea vipi bila ya nini, ya waya, sio gari na simu, si ndio? Tayeb, nani ako na swali? Tayeb, sasa.
Pita pakule. Mpe.
Naam sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Jina ni Salim Ali.
Naam.
Kwa hakika shukran sana Sheikh Gharib Na sikiza kwa makini, mashallah, mashallah, tumepata taalimu nyingi sana na tutarajia kupata zaidi na zaidi na zaidi. Na Chairman wetu Sheikh Wali kuleta tena mara ya pili, mashallah.
Amin, inshallah.
Nasikiza hayo maneno naona yanaingia kisawasawa. Sasa ilikuwa tuzungumzie hii mambo ya technology. Kwa hakika niliwahi kuattend semina moja ya contractors Dubai, wakawazungumzia kuwa kutakuwa na sort of robotic constructors ambao watakuwa wanaweza kujenga nyumba ya magorofa bila kutumia manpower yoyote, ni full robotic. Sasa na mambo mengineyo kama ulivyozungumzia kuhusu teknolojia hizi. Sasa wewe kulingana na ujuzi wako na utafiti wako uliofanya, waona advantages na disadvantages za hizi
Technology. Naam.
Utuelezee vipi yani tufaidike, tujue itatufaidisha ama na hasara tutakayoipata kwa teknolojia ambazo zinazokuja.
Naam. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Ni swali zito kwa sababu technology ni kama kisu, waweza kukitumia kwa vizuri ukakatakata vitu ukapika mtuzi, lakini waweza kutumia kwa ubaya pia, ikawa unamshikia mtu kisu ataka kumpokonya simu. Kwa hivyo teknolojia vile vile ina mambo ambayo ni ya sawa na kuna mambo ambayo si ya sawa. Na upande wa kujenga, labda mfano mzuri ambao nitakaokupa ni kuwa tulipokuwa tunazungumza kuhusu technology na future ya youth, message yangu ni moja ya kuwa in the future zile kazi unazofikiria wewe utafanya zaweza kuwa hakuna tena. Kwa hivyo ni vile vile mimi sikuweza kufikiria gari litakuwa na simu, na vile vile wewe hivi sasa huwezi kufikiria kuwa kazi gani itakuwa hakuna, lakini nakutahadharisha ya kuwa kuna kazi itakuwa hakuna tena. Kwa hivyo ujue kuwa yani our youth will be in problems ikiwa hawakujihami kuweza kuchukua the next set of jobs. Ni kama wale waliokuwa wakitengeneza calculator, walipoona simu walisema haina wasiwasi. Sasa simu ilikuwa na calculator, wamekuwa hawana tena kazi, imebidi nini? Waende kwenye mtambo wa simu kwenda kujifunza mambo ya kutengeneza simu. Sasa turudi nyuma tuangalie zamani, hata si zamani sana, yani mpaka sasa, zile fighter pilots wale wenye kuendesha ndege za Air Force zile, fighter pilot ilikuwa ni mtu ambaye sharti awe amesoma na is very smart and is very healthy, body yake yuko physically fit. Lakini leo si lazima yote hayo. Ukipewa wewe joystick waweza kuiendesha ile, na si lazima hiyo pia yaweza kujiendesha yenyewe ile ndege ikatua ikaondoka bila ya knowledge yako. Nafikiri mfano mzuri ambao waendelea sana kama waifuata hii conversation hivi sasa, vile vita vya Ukraine, kwa hakika ni technology ile, na vikimalizika vita vile watakuwa wametumia technology nyingi sana kwa upande wa vita. Na technology hii ina athari gani? Ni kuwa leo kwaweza kutumwa drone ikaenda ikatafuta mwanajeshi wa Russia ikampiga risasi, na ile drone ina akili yake ya kuweza kujua mwanajeshi wa Russia ankaje, na akiwa anjifita ankaje, na yani vipi utamtambua huyu ni mwanajeshi wetu na huyu si wetu, yaweza kujua, na ikenda paka pale ikenda ikamuua. Kwa hivyo kwa kufikiria yani kuwa na vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kufanyika mpaka binadamu, leo vyafanyika bila ya binadamu. Kuendesha gari yani ilikuwa mimi mpaka sasa nafikiria okay, sawa, nimeshaona gari laenda lenyewe, nataka kuona tuktuk, kwa sababu waziona zaendeshwa vipi hapa barabarani. Sasa wewe imagine kama mashini itafundishwa kwa vile hawa wanavyoendesha, alafu mashini ziwe zaendesha namna hii, kutakuwa kwa kalika mji huu, hatakuwa hakukaliki. Lakini kwa hakika mashini zikija zikiingia kwenye tuktuku, pengine kutakuwa na nidhamu, itakuwa yaweza kwenda yaweza, na ile ukisimama Wenda wapi? Unataka kwenda Kisauni? Hatuvuki bridge saizi. Mashini itakuwa haina mambo ya kukujibu, itakuvukisha bridge kufikishe paka kule bana. Utaka kulipa cash ama utaka kulipa na kadi? Ulipe ushuke uende zako, have a nice day. Hapa wewe waweza kupanda paka ukashuka, yule jamaa kitu ankusemecha ankuuliza pesa 100 basi tatu kwa mkuana. Sasa mashini inaweza kuwa trained, wewe ukiingia ndani ya tuktuku mwanzo itakuwa mkua, uhali gani, waendeleaje nyumbani huko, uacha watu vipi? Mara yako ya kwanza kuvuka bridge, anavuka bridge kila siku, usiniulize kama mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo kuna maswali ambavyo yani ile kompyuta itakuwa yajua haya maswali ya kuulizwa, haya mengine sijui nikatukana. Itakuwa ni mashini inkuja imetengenezwa na adabu zake. Nani atakayetengeneza? Ni vijana wetu hao walioko hapa, waliokaa hapa, ndio watakaotengeneza the next self driving tuktuk. Kwa hivyo kuna vitu machines zitaweza kufanya kwa precision. Kama wakumbuka, kila nyumba kubwa ikijengwa, Burjul Arab ilipojengwa ile ambayo sasa yaitwa Burj Khalifa, kuna watu walifariki pale kwa sababu aidha walianguka ama walikuwa wajenzi wale accidents hutokea katika construction site. Jamaa warudi nyuma na forklift, amegonga vyuma, vyuma vimekugonga wewe, imekuwa si binadamu tena. Lakini machines zinaleta a certain level of accuracy. Ni kweli mashini haziwezi kufanya kitu chochote, pengine lazima kuwe na mtu mmoja, lakini itakuwa hakuna wale watu 1000 kutoka Bangladesh, watu 1000 kutoka Pakistan, watu 1000 kutoka India, hakuna tena pale Dubai watakaokuwa wajenga ile nini, ni mashini mbili tatu tu. Kwa hivyo ni katika kuangalia vipi utaleta cost zako chini. Leo kama mimi kwenye mtambo wangu na mashini ya jaza chupa ya mafuta yapika, ikijaza chupa, ikinifungia, ikitia ndani ya box. Mimi kesho asubuhi ni kwenda kuzitukua nije hapa For Jesus nije niuze. Lakini ingekuwa watu wangapi wale? Ni kazi ya watu wangapi ile? Ile ni kazi ya watu wanne hivi sasa. Nikiwaondoa wale watu wanne napata faida gani? Ni kuwa sasa nimeinvest in machine siku moja, nimeilipia cost yake, kisha baada ya hapo hakuna tena malipo, kwa sababu mashine sio kila siku ikifika jioni, yale marobot yanayotengeneza Mercedes ikifika jioni hayadai pesa zao. Lakini we mlete mtu akufulie uangalie, ikifika jioni kuna yakudai, ankukalia pale mlangoni, si wajifanya ushike simu, ankaa paka magharibi wakungojea uje umlipe. Lakini mashini hakuna tena mambo haya. Kwa hivyo zile mashini zitakuja kulower the cost of doing things so much that itakuwa ni hasara wewe kuweka binadamu kukufanyia kazi ile. Sasa sisi tunakuja wapi? Sisi tunakuja kuwa tuingie pale. Mara kuna ilikuwa ni mwaka huu ama ni mwaka jana, kulikuwa na ile 100 most influential Muslims walinipa award. Katika kuzungumza nao nikawaambia pengine huu ni mwaka wa mwisho wa kuwa wale 100 most influential Muslims wote binadamu. Pengine huenda mwaka ujao katika wale 100, 99 ni binadamu, mmoja mashini, kwa sababu hivi sasa kuna AI ambayo yaweza kufungulia chochote kwenye Quran, ukaiuliza mimi nataka kujua kuhusu saum, ikakutolea aya zote na tafsiri zake zinazozungumzia saum na zatoka sura gani. Ume type tu saum, ikakupa zote zile. Kwa hivyo the most influential ni mimi ama the most influential ni ile mashini? Kwa hivyo already tumefika kwenye fikra kama hizo ya kuwa yaweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo insha zile za skuli na composition itakuwa pengine ni mashini yaweza kuandikia maneno yale, wewe utafute kisha utie msemo hapa hapa haba na haba ujaza kibaba, hapa chini mwenye mwenda pole hajikwai, ukaongeza zile tu wewe, ikawa ile ninio ishamalizika. Lakini kule tunakokwenda ni kuwa mashini zazidi kuwa na ujuzi zaidi wa kufanya mambo ambayo binadamu yafanya hivi sasa, na disadvantage yake ni kuwa sisi ndio tutakaokosa kazi zile. Lakini ikiwa tutajihami, basi huenda ikawa sisi tuko mstari wa mbele katika kuzifunza kompyuta kufanya mambo yale ambayo yataondosha wengine kwenye kazi. Hivi sasa AI engineers are the best paid in the world. Kwa hivyo pengine inshallah Tutapata AI engineer tuambie, bana, mimi nilikuwa kwenye Mandhry Motivation Class, wanikumbuka? Sikumbuki tena pengine wakati huo, lakini utakuwa umesonga mbele na umetuwakilisha as a society kuwa tuna mtu wetu kule ambaye yuweza kuifunza kompyuta kwa lugha yetu tukaelewana nayo. So nafikiri mpaka hapo it's a long answer, lakini umefahamu inshallah.
Naam. Naona wakati ndio umeenda sana na time ya swali imefika. Ni nani hapo na swali? Kwa ufupi sana tumsikize inshallah. Tumalize swala lako, ndio swala la mwisho, na kwa mwingine yoyote mwenye swala aliandae, alafu tutajua namna gani tutaonana na spika wetu wa leo, ataweza kufafanulia swala kama hilo. Kwa sababu ya kuchunga wakati, swala la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Umezungumzia njia za kwamba technology is growing na pia inaenda to a field that tutaenda kukosa kazi. Now, I want you to briefly explain to the parents who are listening to this class their role in this kind of society of technology. Kwa sababu kila mzazi sasa hivi akimwona mtoto na simu anaona ni mtu wa kucheza game peke yake, na hiyo pia ni shida. So you need to discuss their role in this particular thing.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Role ya mzazi kwenye mambo haya. Je, mzazi yuko wapi? Tunapozungumza hapa, mimi pia ni mzazi. Kwa hivyo watoto wangu nitawapeleka vipi, ama ni ushauri gani ambao ninao kwa wazazi wengine wenzangu? Kwa hakika kwa wazazi ni mtihani, kwa sababu simu unaweza kuitumia vibaya na simu unaweza kuitumia vizuri. Mara nyingi huwa hatujui tofauti baina ya hizi mbili, kwa sababu tutakuona uko kwenye simu tu masaa yote. Siku hizi hata bolini huendi, unshika simu. Sasa kwa wazazi, advice ni moja: kile anachofanya mtoto wako, kile anachotaka kufanya, just make sure that they choose a career ambayo waipenda wao, and they will be the best of the best in that career. A good engineer will not be replaced by a machine. Nani atakayekuwa replaced? Engineer wa hivi hivi. Vibarua wa kufagia wale wazuri hawawezi kuwa replaced na machine. Kwa sababu gani? Yeye yuwafagia, yuwafuta vumbi, kile kirobot kiko chini peke yake cha piga deki. Kwa hivyo wale wazuri watakuwa ndio ambao watakaobakia. Kwa hivyo guidance kwa wazee, kwa wazazi ni kuwa angalia mtoto wako yuwapenda kitu gani, alafu see how you can nurture that creativity kuweza kufikia mahali. Alafu kitu chingine ni nini? Ni kuwa hakuna mwisho wa ilmu. Wajua tuwajidanganya kuwa yule jamaa afika form 4 mashallah ashafika yule. Hakuna kufika. In fact, if anything waanza. Ukiona PhD leo bado hujafika mahali. Bado yani knowledge yaendelea ikibadilika. Nilikuwa namueleza Babu Ali kwa mimi every week I get a new article ya AI imfika wapi. Kwa hivyo yale mambo ambayo nilikuwa najua last week, wiki hii nitajifunza mengine mapya tofauti. Na hii ienda very fast, na nyinyi vile vile msichoke kutafuta elimu ya kuweza kusonga mambo mbele, na msiwache mambo haya ya teknolojia yawapite ikawa ile mashini mumeizima. Washa mashini na nyinyi mfukuzane na dunia. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kuifunga kikao kwa wasia kwa vijana. Haya yote aliyozungumza ni mambo teknolojia ambayo lau mwayafuata haya aliyozungumza, basi hali ya baadaye itakuwa ni nzuri sana kwenu. Lakini tatizo liko mahali pamoja, si kutizama vibonzo peke yake, vile havitakufikisha mahali. Ametaja mambo mengi sana ambapo we ought to know, we ought to understand. Sasa kwa kutizama upuuzi ni garbage in, garbage out.
Yale utakayokuwa wewe watia ndani upuuzi, ndio upuuzi utakaokuwa nao. Kwa hivyo we make sure ule wakati ambao wewe utakuwa na ile simu, angalia watizama YouTube au watizama YouTube, vitu viwili tofauti kabisa hivi. Kwa hivyo ikiwa utakuwa wewe washika hili la pili, ujue hata moyo wako utaupofua pia. Ule moyo wa kukulekeza wewe mabaya na mazuri, hii simu ise uadui wa kwanza utakaofanya kwako utakuwa moyo wako wa upofua. Manake entrance wewe ya conscious yako ni mato yako, ndio entrance ya spirit yako. Watia nini hapa ndani? Waangalia nini? Wasoma Qurani sana, una uradi mwingi wasoma huku ndani, ndio kwatengenea hapa. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, it will work for you. Kwa hivyo wakati hauruhusu watoto ambao mmekuwa hapa leo, haya ni mambo muhimu sana, yatieni maanani. Hali ya baadaye mutakuwa ni watoto wa aina gani? It depends. Hivi sasa watizama nini? What are you feeding your mind? Kwa hivyo shukran Habib, shukran Sheikh Mohamed Gharib kwa wasia wako kwa vijana. Nafikiri tumesoma sote leo hapa mambo ambayo umekuja nayo. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie wenye kusikia haki na kufuata. Jazakumullah khairi. Ustadhi, tia Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma aslihna wa aslih ahwalana, aslihna wa aslih buyutana, aslihna wa aslih auladana, aslihna wa aslih ashiratana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.